Kwanza namshukuru Mungu, siwezi kuongea hivyo. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kuelekea mchezo. Tuna hali nzuri ya kuweza kupambana katika mchezo ili tuweze kufikia malengo ya klabu yetu. Tumepata maandalizi mazuri katika hii wiki iliyopita. Naamini kabisa Mungu atatusaidia kwa kesho. Tutaenda kufanya vizuri na tutaweza kuvuka kwa hatua hiyo inayofuata robo finali. Timu yetu iko vizuri kama mwalimu alivyosema, hatuna mchezaji mwenye tatizo lolote. Naamini kila mchezaji atapata nafasi kwa kesho, ataenda kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo naamini kiupande wetu kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya huo mchezo wa kesho. Shukuru timu yetu ina wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wanaoelewa kwa ajili gani wapo katika klabu. Kwa hiyo kikubwa kiujumla sisi kama wachezaji huwa tunapeana sana moyo, anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani. Kwa hiyo naamini hiyo ndio nguzo kubwa sana kwa sisi wachezaji na kwa timu yetu. Kwa hiyo tuseme kiujumla tuna umoja mzuri kwa timu nzima, na ndio maana ni tunaweza kupata matokeo kama haya. Kwanza tucheze kwa rekodi, kwa tunaangalia kile kilichokuwepo mbele. Tuliweza kuwafunga mechi iliyopita, na pia kwa historia ukiangalia kwa misimu kama miwili mitatu tuliweza kuvuka katika makundi, na mchezo wa mwisho wa makundi tuliweza kuwafunga wao wenyewe. Lakini kimpira ilivyo, huwezi kucheza kwa historia ukasema kuwa uliwafunga mchezo uliopita kuwa utawafunga tena mchezo huu. Kiujumla kuwa tunaamini kupitia mazoezi, maandalizi yetu kutoka kwa walimu wetu na utayari wetu kuelekea mchezo wa kesho. Niseme tu tena nirudie kuwa sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka kwa hatua inayofuata robo finali.
Asante Captain.